Hebu angalisha kamera pale.
Was Pastor Ng'ang'a, he and 8 others raped a woman.
Please niambie ni uongo.
Tulirepu mwanamke mmoja tukiwa watu 8.
Aje?
Kama maumbwa.
So ni ukweli.
Look at me, tulirepu mwanamke.
Najua hiyo siku nayo kwako ilikuwa imejipa.
Hey, nilifurahi.
Yesu!
What did you say?
Nilifurahi.
God have mercy upon us.
Mbona ulifurahi sana hivyo?
I release.
I think hii ndo inafanya uambiwe ukaende DCI ukaandike.
Nikaandike nini?
Ukaandike vile mambo yalikuwa.
Hizo record ziko kwa polisi.
Pastor, nasikia mafununu kwamba umejamu. Kwani WhatsApp?
Nimeona mwanamke mmoja ananiattack, anasema sijui ni kaandikishe statement.
Mwanamke yupi?
Anaitwa Pasali.
Guy, hiyo mbona sijaona wala kusikia? Hebu nionyeshe.
Hebu angalisha kamera pale.
Was Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway, confessing that he and 8 others raped a woman.
Edo kavute bangi.
A video of this nature demands immediate and serious investigation. If genuine, the clip represents not a sermon but a criminal confession that requires urgent action by law enforcement agencies.
Pastor, tuende pole pole. Please niambie ni uongo.
Tulirepu mwanamke mmoja tukiwa watu 8.
Aje?
Kama maumbwa.
So ni ukweli.
Look at me, tulirepu mwanamke.
Kama ni hivyo pia mimi namsupport, basi uchunguzwe.
Kwani nimesema nilirepu mwanamke jana?
Ongoja kwanza. Kwani when was it?
1980.
Kwani tunaongelea vitu za 1980?
1980. Nilikuwa sijaokoka.
Na huyo mwanamke mlirep yuko wapi?
Hata mwanamke mwenyewe simjui, siwezi kumjua.
Najua hiyo siku nayo kwako ilikuwa imejipa.
Hey, nilifurahi.
Yesu!
What did you say?
Nilifurahi.
God have mercy upon us.
Mbona ulifurahi sana hivyo?
I release.
I think hii ndo inafanya uambiwe ukaende DCI ukaandike.
Nikaandike nini?
Ukaandike vile mambo yalikuwa.
Hizo record ziko kwa polisi. Nilikuwa mwizi, kuna siku tulirepu mwanamke tukiwa watu 8, nilivuta bangi.
Ndio maana unaongea na courage hivyo.
Ushuhuda wa 1980.
Mbona aje kucomplain saa hizi?
Ama huyo mwanamke ndio tuli.
Pastor, ni nini hicho unataka kuuliza?
Kama ni wewe tulikurep.
Kama ni yeye
aje aseme tulimrepu. Maana ilikuwa ni 1980. 80, 82 hapo. Kama ni wewe ndio.
Hey, hapa napo alikosea kuku attack.
You are attacking wrong number. Mi sirika yako, hatukusoma na wewe shule moja. I'm 72, si ugoje ufike 72, fala wewe.
Mi naona hata ingekuwa better akikuapproach akuulize polepole kuliko akuongelelee kwa bunge.
Kwenda kunimation kwa parliament, what is that?
I wonder.
Kama mtakaa bunge mdiscuss mimi.
Yaani bunge la Kenya linakaa chini kuongelea stories za 1980.
Na watu wako hapa kwa SHA hawajapata matibabu. Why can't you raise that motion in the parliament?
Bwana, hili bunge letu linafaa kuwa serious.
Hata badala ya muongee mambo ya wagonjwa wale wako kule wanalalamika hiyo kansa, wanalalamika hawasaidiwi. Mnaenda kukaa chini muongee mambo yangu, na nimetoka kuombea watu wa kansa. It is so sad. Nimetoka Meru nimeombea watu kule, kansa ile iko huku hujawahi kuona. Ukimwi ile iko huku haijawahi kuona. Alafu muje mkae chini, Mr. Speaker, Pastor Ng'ang'a. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker.
Sasa huyu Passaris kuingilia mambo yako yuko
too late. Too late.
Uogope akikuweka jela tena?
Kama ni jela nichukue, I know utanifundisha kuingia jela. Niambie ni jela gani unikute huko.
Nini hufanya we huogopi we mzee?
Kenyatta alipokufa kama leo, the following day ni tulishikwa na bunduki.
Allah.
Nakuru.
Naona ukiandika statement ya kuwa na bunduki pia.
DCI niite nikuje. Nimeshuhudia nilifanya hivyo, nilikuwa na bunduki. Basi hata hiyo niandike statement.
Pasta haikuwa serious.
Kama nitaandika statement ya huyu ati tulimlipia wapi, basi niandike hata hii bunduki na I don't have that record.
Yani after kunyamaza huku kote since 1980.
Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu.
Hey, hiyo hata mimi siwezi kubali.
Watapigana na wewe na hawatakuweza. Nitawanyorosha raudi hii. This thing I'll take action in my God's kingdom. Wait and see consequences. Mimi vita vyangu na ni za kiroho. Na washambulia leo.
Utawashambuliaje?
Hivi.
Na wakikuzidi nguvu.
Naachilia mishale.
Sasa una message ipi kwa politicians in general?
Naongea na nyinyi wanasiasa. Kama huyu, respect my God. Respect. Kuna kitu nitafanya. Mind your own business. Nyinyi wenyewe ni wakora, mnatukanana. Na mwezi kuwa sitahubiri kwa sababu mpaka nipige magoti kwa wanasiasa.
Hiyo ni ukweli.
Nyinyi wenyewe mnaongea huku, mshaharibu hiyo bunge kwa kuongea maneno ambayo haina hata chochote.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Mnatukanana nyinyi wenyewe kwa mkutano. Huyu anaenda, anaita huyu nani, huyu anaenda. Na sasa mimi mtaniambia hiyo. Yeah, my testimony is to raise people. Ugoje uone, si mgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenu. 1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Mimi siwaitishi msaada. Sasa mkae chini. That means you are the devil. Huwezi ambia kunguru vile italeta nyama kwa Elijah. Sasa mimi hamtanifundisha vile nitahubiri.
Period.
I swear before God, hamtanifundisha vile nitahubiri.
No evil form against me shall prosper in the name of Jesus.
Mmenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo na nitahubiri. Kama ni kuattack, try me, you will see the consequences. Uliza wale wote waliniattack, uliza. Anza mpaka huko.
Hao watu husema wewe hujaokoka unawaambiaje?
You like it or not, Yesu aliniokoa nikiwa jambazi.
Kumekucha, kumekucha.
Nitaokoa wengi kwa jina la Yesu.
Okay.
Wanasiasa, mind your own business.
Na mtumie tu hapa headache.
Yesu aliniokoa nikiwa jambazi na nitaokoa watu wengi.
Okay. Which is not bad.
You like it or not.
70 years old man.
Miaka 20 niliishi gerezani. Nikaokokea huko, nikatoka jela 1992.
Nice.
Nikawa nahubiri Yesu anaokoa, nabeba mkokoteni. Mpaka leo ninahubiri wale wenye dhambi wakuje kwa Yesu atawasamehe no matter what.
Hapo napo nimefurahia. Huyu Passaris umemjibu kama pastor.
Kama mtume, mimi si pastor.
Alafu uliokokea jela gani?
Shimo la Tewa.
Na ushawahi rudi huko?
Nilikuwa Shimo la Tewa juzi last year. Nikaenda pale niliokokea, nikakuta mabati zimetoka.
Alafu
kauliza mkubwa wa jela kama anaweza kununua mabati. Akasema yes. Nikanunua mabati, ikawekwa mabati hapo.
Oh my God.
Hata imeandikwa Apostle Ng'ang'a hapo.
Enyewe you should be respected.
If you try me. Siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetairiwa 1972.
Pangale mapangale.
Sasa hawa watu wamezoea kukuattack. One word for them.
Mama yangu.
Eti watumie akili.
Namaliza hiyo, peleka hiyo bunge tena. Mseme nimekuattack.
Basi umeniundia siku na najua hao hawatakuweza.
Akijiji wa bunge amjui wasimu Kenya.
Ubuza mo nana mo bio.